Ulikuwa mchezo ambao haufurahishi kusema ukweli, ulikuwa mchezo ambao hauna mbinu nyingi, ni mchezo ulikuwa na makosa mengi kiwanjani kwa pande zote mbili. Players hawawezi kwa kipindi kirefu wameshindwa kukaa na mpira kwa upande mmoja, yani mipira inapotea kirahisi tu wakiwa nao mpira Kagera, mpira unapotea wakiwa yani kirahisi, pasi mbili ya tatu mpira umepotea. KMC hivyo hivyo tena KMC the so lazy, yani wakipoteza mpira yani hawakuwa na mpango wote imara wa ku retain back possession. Kwa hiyo ulikuwa mchezo ambao haukuwa wa kuvutia sana na kulikuwa na makosa mengi hasa kwa upande wa KMC, na unaona hata aina ya goli kutokana na set piece corner, likafungwa goli ambalo baada ya hapo moves zote zilikuwa zimetengenezwa hasa hasa za Kagera hazikuleta matunda yote. Tengeneza nafasi nyingi lakini wameshindwa kuzitumia, na KMC walitengeneza nafasi chache sana, hawakuwa na uwezo wowote unaoona kwamba wanaweza kutengeneza nafasi za kufunga za hatari. Pata nafasi moja, si nafikiri Martin Ilanfya kipindi cha kwanza, Charles Martin Ilanfya akabaki na goalkeeper, goalkeeper akasave, lakini nyingi zilikuwa kwao. Angalia KMC wanavyocheza. Ndio maana once niwahi kuzungumza na mtu wa KMC nikawaambia baada ya kuwa umefungwa mabao mawili na Young Africa, issue sio kufungwa, unafungwaje? How do you react baada ya kufungwa? Yani ilikuwa yani watu wanacheza kama wako picnic lazy, hawatumii nguvu, hawako sharp kwenye transition ya mipira kutoka eneo la kuokoa, kutengeneza na kwenda kufunga. At least unaweza kuwaona Kagera kwamba pamoja na kwamba wameshindwa kutumia chances nyingi, wamecreate chances nyingi, hawakutumia, wametumia chance moja. Sasa KMC imetoka kufungwa huko, mmecheza kirahisi rahisi, mmekuja kutoka sare, mnakuja kufungwa nyumbani. Maana yake sio ajabu hizi nafasi points wanazodondosha sasa hivi, raundi ya pili wakazijutia, ukashindwa kuziba hilo gap, ukakuta bado wewe ni sehemu ya timu ambazo zinaweza kwenda kucheza playoff au unadondoka. Kwa hiyo ushindani this time around ni mkubwa.